Hapa niseme nanyi kidogo.
Tulio ndani yake tuko salama.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu husema kuwa mwana wa Adamu ni nani? Ni nani? Watu wanamuelewaje mwana wa Adamu? Manake alitaka mwana wa Adamu ni Yesu. Sasa alitaka wao watu wanasema yeye huyu ni nani? Wakasema, wengine husema huyu Yohana Mbatizaji. Na ndivyo ambavyo leo watu wanamchukua Yesu, wengine wanamlinganisha na nabii, manabii. Wengine husema huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa nani? Hapa niwageukia sasa wanafunzi. Hapa alianza kuwauliza huko nje watu wanamsema kama yeye ni nani. Unajua nyakati zingine ni vizuri kujipima hata kujua wokovu wako. Watu wanakusemaje nje? Watu walio nje wanakusemaje? Wewe ni nani? Unajua kusema nimeokoka sawa, lakini watu walio nje yako wanasema wewe ni nani? Hata Yesu alitaka kujua ushuhuda ambao uko huko nje ya wanafunzi wake. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na mtazamo wake alipokuwa anamjua Yesu kama nabii mojawapo, wengine wanamfananisha Yeremia, wengine Eliya, wengine Yohana Mbatizaji. Kwa kila mtu alikuwa anamwangalia Yesu, lakini Yesu akawauliza hawa wengine, hawa wanafunzi wake, wao wanamjua kuwa ni nani? Sura 16, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri, yani umebarikiwa wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali ni Baba yangu aliye mbinguni. Kaisaria Filipi, nashukuru Mungu tu nimefika pale na mama tulifika, mlitupeleka. Najua mara zingine ninapohubiri najisikia vizuri kwa sababu nasema kitu nilichofika nikakiona pia. Hii Kaisaria Filipi iko pale karibu na ule mlima ambao unaitwa Hermon, ambao unasoma katika Zaburi ya 133. Ule mlima wa Hermon ni mlima ambao umetengenezwa kwa, yani mawe yake ni ya chokaa. Na ule ndio mlima mrefu sana pale katika milima mirefu pale Israeli. Sasa mvua inaponyesha yale maji, kwa sababu ni mawe yake ni ya chokaa, inaponyesha yale mawe, maji yale yanapita, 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 yanatokeza nje, yanaingia kwenye mto ambao unapita hapo unaenda kwenye kuunga mto Yordani. Sasa mahala pale, kwa nini Yesu alipouliza hao wanafunzi hawakuelewa? Na kwa nini alisema damu na nyama havikufunulia? Mahala pale palifanyika mitambiko mikubwa sana, hasa Wayunani. Wayunani maana yake ni wale Wagiriki. Waliwahi kutawala na wenyewe dunia chini ya Alexander the Great. Sasa walipotawala dunia walikuwa wanafanya mitambiko mizito sana, kwa sababu pale maji yanayotoka pale ni meupe sana, kwa sababu yanatoka kwenye mawe ya chokaa ambayo ni yanakuja yamechujwa, ni meupe sana. Sasa pale, kwa sababu zamani kwenye mambo ya mito, kwenye mito mikubwa, miti mikubwa, mara nyingi watu walikuwa wanafanya mazindiko yao kwenye miti mikubwa, kwenye mito, kwenye milima. Sasa pale walikuwa wanafanya mazindiko makubwa sana. Wayunani walifundisha mbuzi kucheza mziki pale. Kwa pale wakati Yesu anawauliza hili swali, kwanza alikuwa anahatarisha maisha yake, maana alikuwa kwenye sehemu ambayo kuna giza na sehemu ambayo kuna ushirikina, ningesema katika kiwango cha juu sana. Yaani mahala ambapo kulikuwa na mazindiko ya ibilisi makubwa sana. Ndio maana katika lile swali hakuna mtu aliyeweza kulijua, hata Petro asingejua bila Roho Mtakatifu kumfunulia. Sababu nguvu za giza pale zilikuwa ziko kubwa sana. Lakini Yesu alitaka kuwafundisha hao watu maana kubwa sana. Kwa hiyo Petro akapata kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu kujua Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Akasema hivi, Yesu akajibu hivi, naomba usikilize vizuri. Petro akajibu akisema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hivi, bali Baba yangu aliye mbinguni. Sasa sikia maneno haya. Kwa ufunuo huu ambao umeuelewa katika hizi nguvu za giza hizi pamoja na uharibifu ulioko hapa, nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu, yani ukiwa na imani ya kujua mimi ni mwana wa Mungu, yani maana yake Yesu ndiye mwamba. Juu ya mwamba huu nalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ina maana ukiwa na ufunuo kujua Yesu ni mwana wa Mungu, milango ya kuzimu haiwezi kukushinda. Maana mapepo yote na nguvu zake na mashetani yote hayawezi kukushinda ukiwa na ufunuo kujua Yesu mwana wa Mungu. Ufunuo binafsi, sio wa kujua kama kanisa. Ufunuo binafsi. Petro alipata ufunuo binafsi kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Maana yake ukimkiri Yesu, ukaamini moyoni mwako kwamba Mungu alikuwa katika wafu, milango ya kuzimu, mashetani na mapepo yote hayawezi kukushinda. Mstari wa 19. Nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Sio funguo, funguo ziko nyingi za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga hapa duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua hapa duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Lolote, sema lolote. Lolote. Unajua, nataka niseme hivi, ndio maana nimetoka kusema hivi, kweli Wakristo wa leo wameokoka au hawajaokoka? Lolote ambalo utaliona hili ni baya katika ufalme wa Mungu, ukilifunga litafungwa mpaka mbinguni. Yaani wewe unafunguza hapa duniani, unachotaka Bwana afanye kitafanyika, na usichotaka kifanyika hapa duniani hakitafanyika. Mungu ana makofi mengi. Lakini leo kuna watu wanaugua, wanataka kufa tu, wanaona kufa tu, watu wanaona kufa tu. Leo kuna vitu vibaya vinafanyika mbele yako, unaviacha tu, hakuna hatua yoyote. Kama kuna maovu yanatendeka hapa duniani, sasa kanisa limechukua hatua. Lolote, lolote, ukiona jambo lolote la ovyo, funga, fungua hizo nazo, na litafungwa mbinguni, na yale mnayotaka yafunguliwa hapa duniani yatafunguliwa. Mpe Bwana makofi mengi sana. Andiko mara nyingi haliwezi likawa moja peke yake. Maana Yesu alisema kwa vinywa vya mashahidi wawili neno huwa linathibitika. Hebu tuangalie hili neno ikirudiwa tena katika Mathayo 18, Yesu akilirudia. Twende mstari ule wa 15, lakini nataka ule mstari wa 18. Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye yeye na yeye na ukamwonye yeye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata ndugu huyo. Hapa Yesu anatufundisha namna ya kutatua matatizo katika familia yake, yani nyumba yake. La kama hakusikii, chukua pamoja na wewe mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza hao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Mstari kuna ni kweli, yani amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga hapa duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua hapa duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia kwamba Wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote lolote watakaloomba, watafanyiwa na Baba yenu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi niko hapo hapo katikati yenu. Yaani hapa hivi, hapa tulipo hapa hivi, Bwana Yesu yuko hapa.
Amen.
Yeye anasubiri kitu gani tunataka tufunge, afunge kule. Kitu gani tufungue, afungue kule. Yeye yuko hapa. Kuna mapepo yalikuja yakasema eti sijui, eti anasema Lea silali. Kwani Lea yuko wapi? Lea Lameck yuko wapi? Eti kuna mapepo yalisema silale sijui miezi mingapi. Haulali? Eh? Unasinzia au unalala? Anasinzia. Yeye halali huwa anasinzia. Sasa alisema eti kuna vitu vinawasha macho sijui amekwaje. Hebu usogee pale karibu na wewe, hebu usogeze mic pale. Lolote Yesu atakuona na hili litafungwa. Macho alikuwa nasikia sijui amekuwaje, yanawasha, yanataka sijui atoke nje. Unasikiaje? Alikuwa sijui kuna dudu linatokea hapa kwenye koo hapo, liko wapi? Liko sawa? Umepona?
Amen.
Nani amefanya hiyo kazi? Eh? Bwana Yesu, tulifunga hapa, nikasema tunafunga hivi vitu hapa. Funga hapa. Mtu anakaa miezi ni halali, miezi. Usingizi ulienda wapi? Ibilisi. Kaa. Ibilisi. Tukiacha na tesa watu. Lolote. Funga. Sikiliza. Kwanza hatuna haja ya kupiga kelele sana na mambo ya ovyo ovyo yanayofanyika. Haya mambo ya ushoga, mambo haya ya sijui. Funga. Funga hivi vitu. Funga mpaka mbinguni. Funguo umepewa, sio ufunguo. Funguo za ufalme wa mbinguni tumepewa kanisa. Kanisa tumepewa. Funga yale ambayo mnaona ya ovyo, fungua. Maanake kwa lugha nyingine tumepewa mamlaka. Tumepewa mamlaka. Sasa nataka niongelee juu ya mamlaka ya Mkristo. Ndio maana mimi nashangaa. Nakumbuka siku moja nikiwa mshirika, tulienda na mtumishi wa Mungu mmoja yuko hapa Tarime kuomba kwenye ule mlima wa Bunda pale. Pale juu siku hizi mnaona kuna maandishi pale. Pale kwa zamani kwa tunaomba pale, kwa hakuna nyumba pale. Na tuliomba pale siku 7. Wakati huo tulikuwa tunafunga, sio kama leo. Siku 7 hizo unafunga bila hata maji. Na hatuendi na maji, ni wakati kwenye mlima pale tu tunaomba. Tukamaliza siku ya 7 tunateremka. Unajua kwa tunatembea hivi, tunapita tu, sio kwamba tunaongea. Tunapita tu, mapepo yanalipuka kwenye mji. Sisi tunapita tu hapo, yani kama ukipita tu hapo mapepo yanalipuka pale, wewe unaenda tu. Sio kwamba wala hatukemei, kwa sababu unakemea nini? Yanaanza kulia, wewe unatembea. Wewe sasa hivi siku hizi watu mkao ndani, watu wana hofu, wanaogopa vitu vya ovyo. Ovyo. Watu hawajiamini, hawajielewi. Wewe ni mtu ambaye unatakiwa upite hivi, mapepo yanapiga kelele. Tuna nini na wewe Yesu? Tuna nini na wewe? Wanamuuliza Paulo, tunachotaka nini? Yalipokuja kumsikia Yesu alikaa pia, tuna nini na wewe Yesu? Tunakujua ni mtakatifu wa Mungu. Paulo Anapita tu, anayakemea, yanakimbia. Leo watu wanaogopa mapepo, hata watu wakiwa hapa wameanguka hapa, nani akemea pepo? Watu wanaogopa. Sasa leo kweli wamama wazima hawa wazee ndio wanakemea mapepo, vijana wote hofu. Unajua kwa nini? Ngoja nikusomee kidogo kitu ambacho leo kinafanya kanisa nguvu za Mungu hazionekani, ziko katika Yohana 14 mstari wa 30 na 31, lakini nataka 30. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Haya ni maneno aliyosema Yesu. Mkuu wa ulimwengu huu ni Shetani, anakuja lakini hawezi kunifanya chochote. Kwa nini? Biblia Amplified Bible inasema hivi: sina kitu chochote ndani yake kinachofanana na yeye. Hakuna. Hana madai yoyote anayenidai mimi. Hawezi kunifanya chochote. Hanidai chochote na sina chochote kinachofanana na yeye. Na kwa sababu hawezi kunifanya kitu chochote. Kitu gani kilifanya Yesu huduma yake ilikuwa na nguvu? Yesu alizingatia sana kanuni ya utakaso. Ndani ya maisha ya Yesu hakukuwepo na kitu chochote ambacho ni mali ya shetani. Lakini leo tunasikia mambo mabaya hata kwa watu wa Mungu, hata sisi kwa washirika, hata kwa watu wa Mungu, mambo ya aibu yakitajwa katika nyumba ya Mungu. Mambo kama haya ya zinaa, mambo ya ovyo haya leo yanatajwa kwenye nyumba ya Mungu. Ndio maana mapepo leo yanaingia makanisani. Yesu aliyakuta kanisani. Sasa watu hawaishi maisha matakatifu, hawajajiweka wakfu kwa Mungu. Mungu amewatenga, lakini wenyewe hawajajitenga na maovu. Mungu anapokuita anakutenga uwe wake, lakini una wajibu wa kujitenga wewe uwe mtu wa Mungu. Inatueleza katika kitabu kile cha Timotheo, Timotheo wa pili, hebu tusome pale. Lazima tujitenge na maovu. Maovu leo yamejaribu kuingia katika nyumba ya Mungu katika kiwango kikubwa sana, kiwango kikubwa. Unasikitika. Alafu saizi ni kama waovu wanaanza kumeza watu wazuri, yaani wanakuwa wengi. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari 20 sema, basi katika nyumba kubwa, yaani nyumba ya Mungu, havimo vyombo vya dhahabu na vya fedha tu, bali na vya miti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina heshima. Mavyombo ya udongo. Jana kulikuwa na wageni wa mama jioni pale, akawa sijui anawapikia, mimi nilikuwa ndani. Nikasikia tena sijui, nikamuuliza baadaye, hivi sahani imeanguka? Maana nimesikia sahani imeanguka. Paa imevunjika. Sasa sahani imeanguka. Maudongo tu, mavyombo yasiyo na heshima haya yanapasuka pasuka tu ovyo ovyo. Mengine ni mabondo, wakiweka kwenye moto yanaungua tu. Mavyombo ya ovyo ovyo tu. Kuna vyombo vya dhahabu, fedha, shaba, unapoviweka kwenye moto ndio vinazidi kuwa safi. Moto ni majaribu, moto ni majaribu. Lakini hivi vya ovyo hivi ukivijaribu vinapasuka tu, vinaungua. Sasa Biblia inasemaje? Vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu atajitakasa kwa kujitenga na hao wasio na heshima, Atakuwa chombo chenye kupata heshima, kilichosafishwa, kinachomfaa Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Lakini zikimbieni tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Mtu akijitenga, unajua Mungu anakuita, anakutenga kwa ajili yake, lakini wewe unatakiwa ujitenge kwa ajili ya Bwana, ni kwa matumizi ya Mungu peke yake. Jana nilikuwa napita hivi, nilikuwa na kijana wangu mmoja, nikamwona mama mmoja alikuwa mshirika wangu hapa akiwa binti na mume wake. Sasa wameshakuwa wazee mpaka ananiambia na wajukuu, lakini ndiye ameacha Yesu. Mimi nikamuuliza kwa nini usali siku hizi? Maana huwa watu wakishindwa hapa sheria kali wanakimbiaga kwenye makanisa ya bei poa huko. Unajua kuna makanisa mengine hata ya EAGT watu wanakojificha tu, wanakuta hawagusi mambo ya dhambi, wanafanya mambo ya kijinga tu, watu wanaendelea nayo tu, wanapongezwa tu mradi atoe zaka. Akakimbia, sikuwa na shida naye. Sasa kama siku hizi unasali wapi? Sisali popote. Hivi unakaa wapi? Nakaa hapa Starehe. Kamwambia sasa wewe unaona sherehe hizi Starehe umechangamkia uzeeni. Kwani wakati wa ujana ndio ulikuwa umeokoka. Umechangamkia uzeeni na mume wako naye anasali. Asali. Sema sasa mtafika wapi? Yaani ninyi uzeeni ndio sasa mmezikumbuka, sasa amejitengeneza. Na uso umechakaa, umebomoka, ulishachuka. Unajua kuna repair, unaweza kutengeneza nyumba ukarepair ikafika mahali haitengenezeki. Nyufa ukitengeneza inatokea ufa mkubwa zaidi. Sasa unafikiri utakarabati mwili wako wa uzeeni huo? Si unajipotezea muda. Kwa nini wakati wa ujana kutengeneza mapambo yote? Ni bahati mbaya yale mapambo mengine yalikuwa hayajaja, sasa hizi ndiye amekuja. Unatengeneza, yani yule alikuwa akupendeza, ukimwangalia ni kama analia. Yaani kamwambia sasa wewe nakuomba kesho uje kanisani umalizie siku zilizobaki, maana wewe unamalizia tu. Hata mume wake alishastaafu kazi, maana hata serikali sema sisi hatukuhitaji. Sasa wewe siku kama hata serikali ya wanadamu haikutaki, si uje kwa Mungu ndiye anataka hata wazee. Kwani serikali ya Tanzania haitaki wazee? Wakishaanza kuso wako umechoka choka, kwende nyumbani. Ile kama vijana. Nikamwambia wewe serikali pekee inayotafuta wazee na kuwathamini ni ya Yesu. Wewe rudi. Nitakuja. Yuko wapi? Hakuja. Tarehe za uzeeni. Sasa sikiliza. Lazima ujitenge mwenyewe. Wanaangalia nikienda katika miji kama Mwanza, unakuta kuna parking ambazo zimeandikwa reserved for only NBC, sijui CRDB, reserved only for the use of NBC. Yaani mtu mwingine usiku paki pale. Sasa wewe huwezi kumwambia hata shetani kwamba usipaki hapa kwangu, hivi vitu vyako mimi sivitaki hapa, sogeza matakataka yako kule mbali. Kwa maana tunao wajibu. Yesu alizingatia. Leo watu wanasumbuka kwa sababu gani? Watu wanaishi maisha ya kuchanganya. Wakiwa kanisani weupe weupe, wakitoka weusi, wanafanya dawa fulani zilikuwa zinaitwa tetracycline, rangi mbili, nyeupe na nyeusi au nyeupe na nyekundu. Ukiwa kanisani mweupe, ukitoka nje mpagani, moshi. Sasa ukiwa namna hii huwezi ukamfanya shetani akutambue. Nataka nituelewe juu ya mamlaka ya Mkristo. Ndugu zangu, kama kuna mtu ambaye anaumia na kusikitika ni Yesu. Yesu alifanya kazi kubwa mno.
Aliacha mbingu na nchi, akaacha kusujudiwa na malaika, akawa mwanadamu, akakaa miaka 33 na nusu hapa duniani, akafanyika mwenye dhambi. Mungu akamfanya mwenye dhambi kwa ajili yako, akachukua magonjwa yako, akachukua maskini wako, akakataliwa ili wewe ukubalike mbele za Mungu, akapigana na shetani. Unajua, kwanza ile ni kosa hata Yesu kupigana na shetani. Sasa wanapiganaje? Yesu ndiye amemuumba shetani. Sasa tupiganaje na shetani? Lakini alipigana na shetani kwa sababu yako wewe, awe akavaa mwili awe mwanadamu. Yesu hapigani na shetani. Yesu ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Hapigani na shetani. Yeye ndiye amemuumba. Anapiganaje na shetani? Sisi ndio tumemfanya Yesu akapigana na shetani mpaka akaenda kumnyang'anya funguo za kuzimu kwa sababu yako. Akawa mwanadamu akupiganie wewe, akapigana na shetani akamshinda, akamnyang'anya funguo za mauti na kuzimu. Mpe Bwana Yesu makofi mengi. Sasa leo akiangalia kanisa linavyoteseka, hakuna mtu anayefanya kazi. Hata mimi ningefanya biashara na sipati faida, ningesikitika, nimepoteza muda. Akiangalia kanisa linavyoteseka, linateseka sana. Yaani mimi nasema hivi kweli. Hebu tusome Zaburi uone kanisa linavyoteseka. Hebu Zaburi ya 105 mstari 37. Zaburi ya 135, 105 mstari 37. Naomba mtu mmoja mwenye Biblia ya Kiingereza anisomee. Alafu mnitafutie hilo neno kwa maana ya Kiingereza, maana yake ni nini? Tafuta kwenye Google, angalia maana yake ni nini. Zaburi ya 105 mstari ule wa 37. Bwana akawatoa hali wana fedha na dhahabu kule Misri, katika kabila zao asiwepo mwenye kukukwaa. Sasa naomba mtu mmoja anisomee kwa Kiingereza tusikie hiyo kitu. Asiwepo mwenye kukukwaa. Kukukwaa ni nini? Hivi vitu havieleweki. All of them were healthy and strong. Katika King James anasema no one among them was feeble. Feeble ni F E B E B E L E. Maana dhaifu. Hakuwepo aliyekuwa dhaifu kati yao. Walikuwa na nguvu na wenye afya. Miaka 40 wanatembea. Sasa mimi najiuliza, hivi kweli kama Mungu Musa angempa kanisa la leo kwamba mpeleke Israeli, wangefika baada ya miaka mingapi? Maana jangwani hakukuwepo na hospitali, hakukuwepo na maduka ya haya siku hizi mnaita supermarket. Hakukuwepo na maduka ya kununua nguo. Biblia inasema hata viatu vyao havikuchakaa, nguo zao hazikuzeeka. Hakuna aliyekuwa mgonjwa. Walikuwa wanatumia damu ya mbuzi na kondoo, damu ya mbuzi na kondoo. Walikuwa wote wana nguvu na afya. Kanisa la jangwani wanatembea. Sasa leo watu wagonjwa kanisani wamejaa wagonjwa, wana makansa, wengine wana vidonda vya tumbo, wengine hawali hata dagaa, wengine sijui wana nini. Hili ni kanisa la aina gani? Kanisa ambalo Yesu amelifia, amewanunua kwa uhai wake mwenyewe, akachukua magonjwa yenu. Watu wamejaa udhaifu. Watu leo wanashindwa hata Hawawezi. Watu hawalali, watu wagonjwa hawaponi. Kazi gani Yesu alifanya? Alifanya nini akasema imeisha? Watu wameridhika na magonjwa, wanasema huu ugonjwa wangu, mapepo yanawatesa. Yesu alifanya nini? Hakuna aliyekuwepo dhaifu, wote walikuwa na nguvu na afya. Miaka 40 wanaenda, miaka 40 wanazunguka milima, wanazunguka milima, mpaka Mungu anasema mlivyozunguka inatosha. Lakini hakuwepo mgonjwa. Watu wanatembea kila siku, kila siku wingu likiinuka tu wanaenda safari. Hakuna hospitali, hakuna cha tetracycline, hakuna dawa yoyote. Damu ya mbuzi tuna kondoo ndio kuna wapeleka. Unajua, ngoja niwaambie, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa umekataa maarifa yangu, na mimi nakukataa usiwe kuhani kwangu. Watu wangu sio watu wa shetani, watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ni nini? Tunayapataje maarifa? Biblia inasema kinywa cha kuhani, maana sisi ni makuhani, kinapaswa kuhifadhi maarifa. Kwa nini? Ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Sasa maarifa tunayapataje? Mithali 12 mstari wa kwanza nasema, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Ni wazi, lazima kanisa tufike mahala tukatae kabisa hivi vitu vya shetani vihame. Haya magonjwa yahame. Huu maskini uhame. Haya mapepo haya lazima yahame. Na ni kwa sababu hatujielewi kile Yesu ametufanyia. Yesu anasikitika sana, nikwambie, anasikitika. Na Biblia inasemaje? Mpingeni shetani naye ataondoka. Sasa Yesu ndiye aje kumpinga? Nauliza, Yesu aje kutupingia shetani? Yesu tunamwambiaje Yesu? Mkemee shetani. Yesu hawezi kumkemea shetani. Yeye alishamaliza, akakufa funguo zote. Unajua siku za leo kuna mabadiliko makubwa sana ya sayansi na teknolojia. Leo ukienda kwenye nyumba nyingi za kulala huwezi kupewa ufunguo wa kulala wa chumba. Wewe ukienda pale wanakupa kadi inayofanana ile ya benki. Chumba namba 250, ghorofa ya pili. Nenda ulale. Asa unaenda pale unafika. Unakaa. Hao watu sasa hapo asubuhi unalalamika sasa. Kwa kweli hoteli hii hamna utu. Watu tunalipa hela mnatudhulumu. Mimi nimekaa mpaka asubuhi, nimesimama mlangoni, mnanidanganya, mnanipa karatasi. Karatasi nafunguaje mlango? Huu si ujinga huu. Kumbe ile karatasi ni ufunguo. Ukiweka pale juu mlango unajifungua wenyewe. Sasa bwana mkunipa funguo. Wewe unawaza habari za vyuma zamani za siku za leo, vyuma vinavyotoboa mifuko ya watu. Watu siku hizi wanaenda mbali. Maarifa. Sasa ukilala pale nje unalalamika watu sio wazuri. Wewe mwenyewe ndio mwenye matatizo. Yesu amemaliza, amechukua magonjwa yako, amekupa uzima wake. Mpe Bwana makofi mengi. Kazi yako ni kumwelekeza shetani kwamba mlango wa kuelekea kwa unakoenda ni huku. Sisi sio watu ambao tunatafuta ushindi, sisi ni zaidi ya washindi.
Kwa nini? Mungu akiwa upande wetu, ni nani huyo ambaye anaweza kutuzidi sisi? Mungu akiwa upande wetu, nani? Biblia inasema hivi, yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye ulimwengu huu. Sisi hatupaswi kumwogopa shetani. Shetani ni wa kukanyaga kanyaga na kutandika na kumwelekeza kwamba nenda ukae kuzimu. Tena ukimwambia nikupeleke kuzimu, sasa usinipeleke huko. Yesu anataka kuwapeleka, usipeleke huko. Peleke kwa wale kondoo wale nguruwe. Kazi yako ni kumwelekeza kwamba hapa magonjwa yako peleka huko. Mimi hapa nina uzima, tena uzima wa Mungu. Mpe Yesu makofi mengi. Anaposema uzima tele, sikiliza, anaposema uzima tele, tele maana yake ni zaidi ya inayohitajika. Nikisema hapa mvua ya Tarime ni tele, maana yake ni zaidi inayohitajika. Nina chakula tele, maana yake ni zaidi inavyohitajika. Anaposema ametupa uzima tele, yaani ni uzima ambao kama ungekuwa unapimwa na kuwekwa kwenye chombo unajaa, bado umefurika nje. Uzima tele zaidi tunachohitaji. Mpe Bwana makofi mengi. Sasa mimi sitaki kukwambia sijui nikusaidieje. Ukiwahi kwenda mbinguni sio vibaya, ila pengine utapangwa idara ya mapokezi, kupokea watu na kuelekeza mahala pa kukaa wakisubiri, maana wenzao bado hawajaja. Sawa, mimi sioni ni shida, lakini nataka nikwambie hivi, ni vizuri kuelewa mamlaka tuliyo nayo. Petro anaambiwa na Yesu juu ya ufunuo huu, milango ya kuzimu, mapepo na mashetani hayataweza kukushinda. Nakupa funguo za ufalme wa Mungu, lolote utakaloona halifai funga, na lolote ambalo naona linafaa fungua, litakuwa limefunguliwa mpaka mbinguni. Mpe Bwana makofi, makofi mengi. Sasa sikiliza, nataka tuelewe juu ya mamlaka ya Mkristo. Kuelewa kwanza mamlaka. Mkristo, yani mwanafunzi wa Kristo, anayo mamlaka katika dunia hii. Anayo mamlaka katika dunia hii. Ingawa wengi aidha hawaelewi au hawayatumii. Wengine huelewi, lakini unaweza kuwa unaelewa lakini pia huyatumii. Nitakuonyesha mfano. Unajua tunajifunza kwa vitu vya asili. Polisi wanapoenda kutuliza ghasia au wanapoenda kumshika mhalifu, kwa wanaenda na bunduki. Wakifika pale wanamwambia mhalifu, simama tukuweke pingu uende polisi. Sasa yule akigoma kwamba mimi siendi, wanatumia nguvu. Ndio maana unaweza sio watu wasema hapo polisi walitumia nguvu kupita kiasi. Manake wanamlazimisha yule mtu lazima atii. Sasa akiona hatii, wanatandika mguu. Hiyo yote ni kukudhoofisha. Kama ukionekana labda una bunduki na wewe unajibu, wanakupiga risasi, wanakuua. Lakini polisi asipojielewa atanyang'anywa bunduki. Ndivyo ilivyo hata leo. Inaweza ukawa hujui kwamba unayo mamlaka au huyatumii, ingawa wewe Ni mwanafunzi wa Yesu ni sawa, lakini unayaelewa kwanza kwamba unayo mamlaka hapa duniani? Je, unayatumia? Na kama huyatumia, atayatumia mtu mwingine, na atakayetumia mara nyingi ni shetani. Na ndio maana leo amekuletea magonjwa yake, amekuwekea hapo na wewe umekubali. Tena wengine wasemaje? Siku moja Mungu akipenda ataniponya. Mungu anapenda lini? Lini? Kuna mtu mmoja naye alimwambia hivyo Yesu, Yesu ukitaka waweza kunitakasa. Mimi nataka takasika. Asimama mbali. Bwana mkubwa, ukitaka naomba unitakase. Aka mimi nataka takasika. Yesu anataka uwe mzima. Takasika. Kwa hiyo kuna watu leo wamekaa, mambo yanaharibika, lakini hawatumii mamlaka walio nayo, au wengine hata hawajui kwamba wanayo. Labda tuangalie maana ya neno mamlaka. Mamlaka ni nini? Kamusi ya Kimarekani mpya ya aina Webster hutafsiri mamlaka kuwa haki ya kutoa amri. Mamlaka maana yake ni haki ya kutoa amri. Leo tunaona viongozi mbalimbali wakitoa matamko yenye amri, wa serikali, wa makanisa, wanatoa matamko. Kwa mfano, unaweza ukakuta mahala pameandikwa usijisaidie hapa haja ndogo, ukijisaidia tu 50,000 faini. Hiyo ni amri tu imetolewa, hakuna kujisaidia eneo hili, hakuna eneo hili kujengwa. Serikali inatoa amri. Kwa hiyo mamlaka ni haki ya kutoa amri. Lakini Kiyunani, kwa sababu Agano Jipya liliandikwa Kiyunani, lenyewe linaitafsiri mamlaka kama haki ya kutumia uwezo, haki ya kutumia uwezo. Kwa hiyo mamlaka ni haki ya kutoa amri au kutumia uwezo. Hiyo ndio maana ya neno mamlaka, haki ya kutoa amri au kutumia uwezo. Sasa hebu tuangalie neno uwezo. Uwezo ni nini? Neno uwezo linatafsiriwa kama uwezekano wa kutenda jambo, uwezekano wa kutenda jambo au kutoa nguvu. Kwa mfano, umeme ukizimika huwa kuna jenereta iko hapo. Hiyo jenereta ikiwashwa ina nguvu ya kuleta umeme hapa, ina uwezo wa kufanya maji yapande kutoka kwenye kisima kile yaende mpaka kwenye tanki kule yapande juu. Kuna nguvu katika umeme. Kuna mitambo, hata magari leo yanaonyeshwa na umeme. Kuna gari leo hazitumii petroli, zinaonyeshwa na umeme tu, inachajiwa, ina nguvu, inafanya gari ikimbie. Kwa hiyo neno uwezo ni kutoa nguvu au ni ule uwezekano wa kutenda jambo. Mathalan, hakimu ana mamlaka ya kumweka mtu gerezani, anamfunga na anapelekwa gerezani, lakini mkuu wa gereza hana mamlaka ya kufunga mtu. Hata akipigana mle ndani hawezi kumfunga, hana mamlaka hayo, hana uwezo wa kutenda hilo jambo. Atakurudisha kwa hakimu. Wakitoa ushahidi, kama hakimu atakuongezea kifungo sawa, lakini hana uwezo. Yeye kazi yake ni kulinda wafungwa wasitoroke. Wala hata mngekutana na mkuu wa gereza kusema sasa nimekasirika sana, ninakuongezea miezi 6 ya kukaa humu ndani, hana uwezo. Aliye na uwezo wa kufanya wafungwa waingie gerezani ni hakimu. Kwa hiyo neno uwezo maana yake ni ile uwezekano wa kutenda jambo.
jambo. Kiongozi ana uwezo. Sasa sikiliza kidogo, kuna mambo ya msingi hapa. Kwa tunaona kwamba mamlaka ni haki ya kutumia uwezo au nguvu. Sasa sikiliza, kuna mambo ya msingi sana. Pasipo mamlaka hakuna haki ya kutumia uwezo. Kama huna mamlaka huwezi ukatumia au ukatumia uwezo, huwezi, huna haki ya kutumia uwezo. Kwa mfano, leo katika kanisa kama hili hakuna Mkristo yeyote anaweza kusimama akasema nilikuona umetenda dhambi pale na kutenga miezi 6 hapa, kaa pale. Hana uwezo. Bila mamlaka hana uwezo, hawezi. Kwa hiyo ina maana kwamba kama hakuna mamlaka hatuwezi kufanya jambo lolote, hatuna uwezo wa kutumia uwezo. Lakini sikiliza kidogo, pasipo uwezo hakuna kitu kilicho chini ya mamlaka. Kama hakuna uwezo pia hakuna kitu kinaweza kuwa chini ya mamlaka. Na hiki ndicho kosa ambalo leo watu wengi wanafanya, ni kwamba hatutaki kutumia uwezo tuliopewa, na ndio maana mamlaka hayaonyeshi kufanya kazi. Kwa mfano, askari ambaye ni traffic, yeye anapoona gari inakuja na mizigo hata inatera, hata imebeba namna gani, hata angekuwa ni mama, yeye huwa asumbuki. Yeye ananyosha hivi mkono, akimaliza anakaa pembeni, anaangalia dereva anavyohangaika huko. Yeye anakaa pembeni na huwezi kupita. Kwa nini? Nyuma ya huyu askari kuna mamlaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yale mamlaka ya Jamhuri ya Muungano ndio anamfanya asimamishe lile gari. Yeye kwa uwezo wake mikono hawezi kulisimamisha, lakini mamlaka yanampa uwezo wa kuisimamisha ile gari. Na ikija inasimama. Na tena hakuna watu wanaosalimiwa sana, mpaka hata nafikiri wao wamechoka na salamu. Traffic. Kila mtu akitaka akipita lazima ajionyeshe anampenda traffic. Halo halo. Amechoka na salamu zako kwanza. Kwanza tangu asubuhi anasalimiwa. Halo halo. Maana watu wengine tuwasalimie hivi. Traffic. Halo halo. Wala kujua siku nyingine akikuona akwambie pita. Halo halo. Hata saa nyingine hata apungi mkono. Anakuangalia. Yote tunasalimia kwa sababu tunaogopa mamlaka iliyo nyuma yake. Akiamua gari iende kituoni ni kituoni. Kwa sababu mimi nina kitambi, hamna cha kitambi hapa. Peleka gari kituoni. Sasa Wakristo, yani waamini, wanayo mamlaka. Waamini, sema mimi muamini. Mimi namwamini Yesu. Ninayo mamlaka. Kwa hiyo Wakristo wale waamini wanayo mamlaka. Sasa waliyapata haya mamlaka wapi? Hili ni swala la kujiuliza. Haya mamlaka wameyapata wapi? Traffic tunamuona mamlaka anayotumia ameyapata wapi? Polisi tunamuona anakuja na mamlaka, tunajua ameyapata wapi, na wote tunaelewa. Haya, kwa usalama wenu, kila mtu apotee hapo. Unaona watu, kila mtu anasema miguu yangu unaweza kunichukua haraka kiasi gani? Kwa usalama wenu mpotee kwenye eneo hilo. Unajua sijui watafanya nini. Wanaye mamlaka. Wewe Mkristo, mamlaka unayatoa wapi ya kufanya mapepo yakimbie? Hapa huwa tunaambia pepo tu, natoka natoka natoka. Umeyapata wapi haya mamlaka mpaka pepo wanatii? Tumeyapata. Leta mtu mwingine, mtoe pale pale sokoni, mlete aje akemee pepo. Amechachamaa, kama hata mtandika mpaka atamvua hata na nguo. Lakini wewe ukimkemea kaa chini, anakaa. Haya mamlaka unayapata wapi? Umeyatoa wapi? Haya mamlaka kubwa namna hiyo huwa tunayapata wapi? Kwa ujumla kwamba mamlaka na nguvu, sema mamlaka na nguvu yanapatikana katika jina la Yesu.
Mathayo 28:18, Yesu akawaeleza wanafunzi wake baada ya kufufuka, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Maana yake nimepewa haki ya kutumia nguvu na uwezo mbinguni na duniani. Yesu anaweza kutumia nguvu na uwezo hapa duniani. Nimepewa. Kwa nini amepewa na nani? Amepewa na nani? Amepewa na nani? Tunaweza kuona haya mamlaka ya kutumia uwezo ya Yesu yanafunika mbingu, dunia na chini ya nchi. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 11. Hebu tuangalie hapo. Wafilipi. Nataka kuanzia ule mstari wa 3, lakini nataka huo wa 9 zaidi na 11 mpaka 11. Biblia inasemaje? Hebu tusikilize. Nafikiri kuna haja ya kuelewa mamlaka haya tumeyapata wapi. Yako kwa jina la, sema jina la Yesu. Sema jina la Yesu linapita majina yote mbinguni na duniani na chini ya nchi. Wafilipi 2 mstari wa 3. Msitende neno lolote kwa kushindana. Sasa hapo ndio kuna shida. Wala kwa majivuno, yani kiburi, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu amhesabu mwenzio kuwa bora kuliko nafsi yake. Bora kuliko nafsi yake. Kitu ambacho leo kinakosekana makanisani. Tunaweza kuhukumiana na ubaya, hatuna vipimo. Kila mmoja muone mwenzake ni bora. Kwa nini hatuoni wenzetu ni bora? Majivuno na dharau, kiburi. Muone mwenzako ni bora, anakuzidi wewe, ni bora. Ukiwa na hali hii, nadhani kwambie ni picha nzuri kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Msihukumiane, hatuna kipimo. Tulikuwa tunawimba wimbo mmoja huo kwamba mimi sina na wewe, ila Yesu akirudi. Hebu imba wewe mama, hizo nyimbo sinajua wewe ndio unazifahamu za zamani. Mimi sina kipimo na wewe huna.
Mimi sina kipimo na wewe una kipimo, lakini Yesu akirudi kipimo kitaonekana.
Simama, imba.
Mimi sina kipimo na wewe una kipimo, lakini Yesu akirudi kipimo kitaonekana. Oh, mimi sina kipimo na wewe una kipimo, lakini Yesu akirudi kipimo kitaonekana. Mimi sina kipimo na wewe una kipimo, lakini Yesu akirudi kipimo kitaonekana.
Pigia Bwana makofi mengi. Sisi nyimbo zetu tulizokuwa tunaimba zilikuwa zinatufanya tunyenyekee. Sasa ukishaimbiwa namna hiyo utaenda kuhukumu mtu na umeshaambiwa huna kipimo. Sasa nyinyi mnajua kwamba nyinyi mmekuja hapa kanisani mkae. Mkija hapa kanisani mkifunga wiki moja mnajiona wa kiroho sana. Sasa mimi ndiye mwenye kiroho. Nani alikwambia watu walikuwa kiroho kwa sababu ya kufunga? Nani? Nani alikwambia kufunga kunafanya mtu awe kiroho? Kuna dini zingine zinafunga siku 40, wewe ushafunga. Lakini wanatoka huko wakiwa na mapepo mengi kuliko walivyoanza. Vitu vya ovyo ovyo tu vinaharibu kanisa leo. Wewe unabaki kuhukumu watu.
Mambo yasiyofaa. Wewe hujawaita. Mungu mwenyewe anakuja. Mbona kulikuwa na wimbo mmoja unasema chekecheo linakuja, chekecheo la Yesu linakuja, wenye dini bila Yesu watatupwa huko. Hizi nyimbo mzirudishe, zilikuwa nzuri. Wenye dini bila Yesu watatupwa kule, chekecheo linakuja lake Yesu. Sasa hizi siku hizi za kwenu hizi mna kopi kopi hizi na kupesti. Vijana wenyewe wanaochunga wa ovyo, wamevaa kaptura anataka kuanguka, chunga wimbo akiwa mlevi. Sikiliza, Biblia inasema hivi, msiwe na majivuno, majivuno, dharau. Waoneni wenzako kuwa ni bora kuliko nafsi yako. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa ndani ya Yesu Kristo, ambaye hapo mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sana Mungu kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Sio kwamba alijifanya hana utukufu, bali alivua utukufu wake mwenyewe. Sio Mungu alimtolea, yeye mwenyewe alitoa utukufu wake mwenyewe, akatoa namna ya mtumwa, akawa mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia jina lile linalopita kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya hapa mbinguni na la duniani na chini ya nchi, na kila goti na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kila goti. Ili jina Yesu nimepewa, alikirimiwa na Mungu. Maana alipokuja hapa alivua uungu wote, alikuwa mwanadamu. Aliposhuka kafa, alipomaliza kazi, sio kwamba tena ndiye alirudisha utukufu alioupoteza. Yeye anasema Baba unitukuze sasa. Na alikuwa mnyenyekevu sana hapa duniani. Tena akafika mahala akanyenyekea, sema Baba ni mkubwa kuliko mimi. Pasipo Baba mimi siwezi kufanya jambo lolote. Angalia unyenyekevu wa Yesu. Alishuka. Unataka mapepo yakimbie? Unataka mapepo yakukimbie? Shuka. Kitu kilichoshinda shetani ni kushuka. Kunyenyekea ndio kumshinda, lakini kuinuka, kiburi, hiyo kazi anaifahamu sana. Ukianza kiburi, umeamsha mashindano na shetani. Lakini ukishuka, alikuwepo mtumishi mmoja wa Mungu, alishaenda kwa Bwana. Yule baba alikuwa mnyenyekevu. Mimi yule mtu ndiye maisha yangu, mimi nimejifunza kwake. Yule mtu alikuwa askofu mkuu wa kanisa letu, lakini hakuwahi kusema mimi ni askofu mkuu. Sasa mimi hapa kila siku najigamba gamba hapa, ni askofu makamu sijui wa kanda. Wapi wewe kuona papai linasema mimi ni papai? Lini? Wewe kupita hapo unasema ndizi, mimi hapa ni ndizi. Usikia? Watu ndio wanapita wanasema hii ni ndizi. Haya mambo ya vyeo vyeo, haya majivuno tulio nayo haya, tunajipendekeza pendekeza hapa. Na mimi askofu. Nani amekwambia wewe ni askofu? Kwanza hata mimi kwa mfano mke wangu mwenyewe hajawahi kuniita askofu. Sasa utakuwa na mke wako mwenyewe hakutambui wewe ni askofu. Ulishawahi kuona siku moja hata ameniita hapo askofu? Ushaona watoto wangu wananiita askofu? Si mimi ndio najiitaga tu mwenyewe.
Wangu ananitaga tu mume wangu basi. Mimi sijawahi kusikia. Siku akiniita askofu nitavaa kora, nitakuja hapa. Watoto wangu wananiitaga askofu. Wanaitaga tu baba, wanajua haya mambo ya askofu ni nyinyi labda ndio mnafahamu. Watoto wangu hawajui hiyo kitu, hawaitambui. Wala mke wangu hajawahi kutambua hiyo kitu. Mimi mwenyewe tunapita, wewe kuona ndizi nasema mimi ndizi hapa. Mimi nipita hapa mimi ni papai. Kiburi tu, kujivuna vuna tu, kujionyesha kwamba mkubwa. Mkubwa atakuwa wangapi? Yesu ndiye mfalme, wengine hapa hakuna kitu. Kwa hiyo kwa sababu ya kushuka na kunyenyekea na kukubali kuwa mwanadamu na kushuka kuwa mtumwa na kufa kifo cha aibu, Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia jina linalopita kila jina, ili kwa hili jina kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni, malaika, duniani wanadamu, chini ya nchi mapepo, na kila ulimi ukiri Yesu ni Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Unajua, sikiliza, kwa jina la Yesu kila goti lazima lipigwe na kila ulimi lazima ukiri kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana. Sasa kwa wale wanaoumwa niwaulize, ukifa saa hizi utamwelezaje Mungu? Kwa nini umewahi? Sio kwamba unaingia mbinguni kirahisi rahisi. Kwa nini umewahi? Najua Yesu nilikufa na ugonjwa. Ugonjwa gani? Ilikuwa kansa. Watoto umeachia nani? Unafikiri utaulizwa watoto umeachia nani? Ulikuwa umeshajenga nyumba? Bado. Watoto walikuwa wamemaliza masomo? Bado. Umeachia nani? Mke wako? Umeachia wapi? Unajua mimi ni kansa iliniua. Na lile jina nililokupatia linalopita majina yote ulifanyia kazi gani? Unafikiri kuingia mbinguni ni kwenda kucheza cheza hapa? Sikiliza, mkae vizuri. Maanisheni. Wacha mambo ya mchezo hapa, kuwazawaza habari za kuimba nyimbo za ovyo ovyo kwamba mtaka kwenda mbinguni. Nani amekwambia mwende mbinguni saa hizi? Watoto wanasoma, wewe unawaza kifo hapa. Mke mwenyewe umemweka kwenye nyumba ya kupanga, wewe unawaza kifo hapa. Lazima tuwajibike. Kila mtu atumie mamlaka, ahakikishe anakuwa na afya nzuri, anaishi maisha ya ushindi. Unaweza kuwa hujui kwamba unayo mamlaka, unaweza pigwa, kwani wahuni hawaogopi polisi, wanaweza kumtest. Polisi anayejielewa anasema, mnanijaribu, sasa ngoja muone. Fya! Unaona mguu umevunjika. Sasa mwingine tumenyosha mikono juu, haya kaa pale. Unaweza kuwa umeokoka, ni mtu wa Mungu, lakini hujui kwamba una mamlaka, hujui. Na kama unajua huyatumii haya mamlaka yakitajwa, dunia yote inasimama. Jina hili likitajwa, kila goti, magonjwa yote yanapiga magoti, mapepo yote. Hapa mnaona tukilitaja, unaona mengine anaanza kutoka pale, ndio kamata yule. Anakimbiaga nini? Ananikimbiaga mimi kweli? Mimi ndio huwa ananiogopa? Yanaogopaga mchungaji Maswi? Yanaogopaga mimi mpaka anakimbia kwenda, mpaka mtu zingine mnakamata hapo. Ikiza huyo kwa ndani anasema azindi. Kwa sababu mnapokusanyika wawili watatu, mimi huwa nipo kati yenu. Taka mumtendee haki mfalme. Mbona viongozi wa dunia wakipita mnainua matawi? Kwa nini Yesu hainuliwi matawi, mfalme aliyeshinda kifo na mauti?
Mfalme mkubwa ambaye anaweza yote. Kwa nini Yesu amedharauliwa huko hapo? Mapepo yanaleta mchezo hapa, uko hapo. Unakaa na watu wagonjwa, unasema mpaka nipeleke kwa askofu. Sikiliza, ngoja nikwambie hii. Sikiliza, sikiliza kazi zinazofanywa na waumini wa Yesu. Marko 17, nimalizie haya maandiko mawili tu nikuache. Kazi, sema kazi inayotakiwa kufanya. Mimi mwanafunzi wa Yesu. Hebu tuangalie Marko 16 mstari ule wa 15 mpaka 17, 18. Akawaambia Yesu, hapa amefufuka, amekuja amesema mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani. Akawaambia sasa, enendeni na kwa mamlaka haya ulimwenguni mote, muhubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio kwa jina langu. Kama Yesu anasema kwa jina, kwa nini anasema kwa jina langu? Hili jina ndio lina uwezo. Kwa jina langu, sio kwa jina la Mungu, kwa jina langu mimi Yesu watatoa pepo. Na kingine watasema kwa lugha mpya. Kingine watashika nyoka. Hapo sasa ndio hata Wasukuma wanatuzidi. Wasukuma hawaogopi majoka. Wao walisoma labda hilo andiko wakalishika vizuri. Hawaogopi manyoka. Shika manyoka, weka mpaka shingoni humu, wanayapiga hata busu. Wewe ukiona nyoka unatetemeka. Wasukuma hawaogopi. Shika nyoka, watashika nyoka. Sasa wao wale wanaenda kushika manyoka ya porini, watashika nyoka. Manake hata mapepo haya mtakamata, funga kama Samson alifunga wale mbweha, funga na mbweha 300 hivi. Mmewahi kuwaza mbweha 300 mtu unawafungaje bila kamba? Anafunga kaa hapa mpaka niende mlete mwingine, anaenda mleta, anamjia mfunga tena mwingine, kaeni hapa naleta. Sasa sikiliza, haya mapepo tutayashika. Teketeza kazi za shetani. Manake kazi za shetani hazitatudhuru, zitajaribu, hamna kitu. Kwa nini? Kwa jina la Yesu. Hili jina linapita majina yote. Watashika nyoka. Linalofuatia, wakinywa kitu cha kufisha, yani sumu, haitawadhuru kabisa. Yaani wewe kutokea mtu umeenda umekula, mtu amekuwekea sumu, haitakufanya chochote. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, Mungu bariki chakula hiki. Ukila hakuna shida. Haitawadhuru. Wataweka mikono juu ya wagonjwa, watapata afya. Hizi ishara zitafuatana na waaminio, sio zitafuatana na maaskofu. Nani hapa ni mwamini wa Yesu? Nani anamwamini Yesu? Nani ameamini kubatizwa? Nani aliamini kubatizwa? Ishara hizi zinafuatana na wewe. Ni kama kivuli, unapokuwa unatembea kwenye kivuli, angalia kivuli changu hiki hakiniachi. Hata ningekimbia kiko pamoja nami. Hatutaki kwenda kutafuta. Unajua leo Wakristo wengi wanatafuta ishara. Wanaenda kwa wahubiri kutafuta ishara. Ishara zitakufuata wewe. Wewe ndio unazo. Sio mtu fulani anayo, sio askofu fulani, sio mhubiri anazo. Muaminio na kubatizwa ana ishara hizi. Atatoa pepo kwa jina la Yesu. Atasema kwa lugha mpya kwa jina la Yesu. Ataweka mikono juu ya wagonjwa, atapata afya. Atashika manyoka. Atashika manyoka, hata akinywa kitu cha kufisha hakitamdhuru. Hizi ishara huwa zinafuatana na sisi. Hiyo ndio kazi yetu sisi. Jina la Yesu, sema jina la Yesu. Hamlitendei haki. Maana watu majirani zenu wanaumwa, hamuwaombei. Watu wanakufa na dhambi, hamtoi mapepo.
Yaani kazi yetu ni hivi, ukitembea ukiona pepo unaona kazi imeanza hapa. Jamani, mimi ninashangaa hata madaktari wa dunia wanatushinda. Daktari yeyote wa dunia hawezi kupita akakuta mgonjwa hapo akasema sijui mimi leo siko zamu. Amna, atamshika, atampima, atamwangalia, sema jamani, kama sina vifaa mpelekeni hospitalini mara moja. Kazi yetu ni kuharibu kazi za shetani. Yesu mwana wa Mungu alidhihirishwa azivunje kazi za shetani. Mimi na wewe katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza na pili sema sisi ni wana wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. Sasa kazi yetu ni kuharibu kazi za shetani, kutoa mapepo, kuweka mikono juu ya wagonjwa wawe na afya, kufukuza kazi za shetani, kufanya kazi ya mwisho ambayo tunatakiwa kufanya. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 20. Nimalizie hapa, jioni nitaongea zaidi. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 20. Biblia semaje? Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi katika vinywa vyetu. Twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Sisi kazi yetu nyingine ni wapatanishi wa Mungu na wanadamu, dunia hii kuipatanisha. Twende tuambie watu Yesu anaokoa, watu watoke kule, tupatanishe watu na Yesu, tupatanishe watu na Mungu. Kazi yetu ni wapatanishi, wajumbe wa amani. Tunasikia nchi kama Urusi, Marekani wanatafuta amani, Mashariki ya Kati, si nchi za Kalta zinatafuta Mashariki ya Kati wapata amani. Kazi yetu watu, kuna watu Mungu amewakasirikia, hawajaokoka, ana hasira nao, tunataka tuwapatanishe. Hizo ni kazi kubwa ambazo tunatakiwa kuzifanya. Ya kwanza, watatoa pepo kwa jina la Yesu. Ya pili, watasema kwa lugha mpya katika jina la Yesu. Ya tatu, watashika manyoka. Ya nne, wataweka mikono juu ya wagonjwa. Ya tano, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru. Ya sita, watapatanisha watu na Kristo. Sisi tuwapatanishi. Mpigie Yesu makofi mengi. Hebu simama mahali ulipo. Sielewi sana, sielewi sana kama unayatumia mamlaka hayo uliyopewa. Nikiona watu wanaugua hapa nawaambia jamani, njoo tuombee huyu. Watu naona wanaogopa. Ungefurahi kwamba sasa kazi ya Yesu imekuja, ngoja nitumie jina la Yesu nifukuze haya mapepo yanayosumbua watu. Mapepo haya yanazuia watu kupata usingizi. Haya mapepo yanaleta maumivu kwenye miili ya watu. Mimi najua yanaleta maumivu. Kuna wakati aliwahi kuniletea maumivu, nilikuwa nashindwa hata kupanda hiyo ngazi, kuja hata hapa, hata kuinua hivi mguu. Maumivu kwenye magoti, maumivu nikilala, nikikuja hivi nasikia maumivu, nikinyosha nasikia maumivu. Jamani, huyu shetani ametoka wapi? Alafu unakuta hizi ukifungua simu na zenyewe zinakuhubiri. Sema unajua watu huwa wanaanza kufa kwenye miguu, kwenye miguu ndio wanaanzia kufa. Kwa hiyo ina maana ya kwamba na mimi niamini kwamba anakufa. Nasema mimi nife tena saa hizi eti kuna mtu anaanza kufia kwenye miguu. Sema mimi sifi saa hizi. Saa hizi naendaga kwenye vimilima na niko fit. Na wakati nilikuwa naona kupanda hapa napiga hesabu nipitie wapi? Sasa mimi leo niseme naumwa, sasa watu wote watatoka kanisani waseme kama mchungaji naye mgonjwa. Siku moja ilitokea tangazo moja kwa simu ya mama, asema mchungaji leo hatakuwepo ibadani, ibada hakuna, mchungaji ni mgonjwa. Sema Hii kitu ya ovyo ovyo, haya mapepo ya kijinga jinga haya yanayolegeza kwa mama na kuwazeesha migongo haya. Yahame! Sasa niko fit. Sasa unajua ungesubiri Yesu akakuja lini akuponye? Lini aje? Yesu akakuja lini? Yesu aje lini? Akufanya nini? Aishamaliza. Aje kufanya nini? Aishamaliza. Wewe unalia hapa na kuangalia. Sasa kusaidie nini? Alishamaliza. Kazi yangu ni kumwelekeza. Kibao huwa kinaonyesha guest house fulani. Na wewe muonyeshe shetani kuzimu kule. Kule. Peleka mizigo yako kule. Hapa nina uzima tele. Haleluya. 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 Mpe Bwana makofi mengi. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Nataka kumwambia shetani wa magonjwa, shetani hama ndani yangu, toka ndani yangu na kukataa na kazi zako. Mimi ni mali ya Yesu, nina uzima wa Yesu. Yesu alichukua magonjwa yangu, akachukua maumivu yangu. Mathayo 8 mstari 17. Akanipa uzima, uzima wa Yesu, si uzima wa Mungu, umejaa na kutiririka. Hebu kila mmoja kwa jina la Yesu, chukua hatua. Vunja kama wewe huna mgonjwa au haumwi, vunja kwa wagonjwa. Tunao watu humu ndani ambao unawafahamu. Teketeza hayo mapepo. Mwambie shetani hama, maumivu hama, mashetani hama, hama ndani, hama ndani ya Lea Lameck, hama katika jina la Yesu. Wewe shetani, ibilisi, hama, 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 hama ndani ya Helena Makoyo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho za mauti nazifunga kwa jina la Yesu. Roho ya mauti naiteketeza kwa jina la Yesu. Nafunga kazi zako, huwezi shetani, kwa jina la Yesu. Toka ndani ya kanisa, hama ndani yangu, hama ndani yangu, hama ndani yangu, hama ibilisi. Shika mahala panapoumwa, mwambie maumivu, hama, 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 hama kwenye mwili wangu, hama ndani ya tumbo, hama kwa jina la Yesu, hama kwenye miguu, hama kwenye kichwa, hama shetani, hama ibilisi, hama kuzimu, hama shetani, hama kwenye macho, hama kwa jina la Yesu, hama kwenye tumbo, hama shetani. Tuma moto, tuma moto, tuma moto. Bado sijasikia sauti yenu. Ongeza, ongeza sauti. Bado